Usisahau kulike, kubonyeza alama ya subscribe na alama ya kengele. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wabihi nasta'inu ala umuri dunya wa din, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma kipenzi chetu cha umma mtukufu wa daraja ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunamshukuru Allah tabaraka wa taala kwa uwezo wake ametujalia waja wake kuukuta mwezi mtukufu wa Ramadhani na tukiwa tuko ndani ya saumu. Alhamdulillah, Allah atujalie saumu zetu basi ziwe makubuli zaidi. Lakini vile vile siku ya leo nataka tutazame miongoni mwa majina ya Barhati. Jina la leo tunayohitaji tutazame ni jina la Barshan. Barshan, Barshan. Hii Barshan maana yake katika lugha ya Kiarabu Barshan inasimama katika hismu ya mumitu, ya mumitu, ya mumitu, ya mumitu. Lakini vile vile inasimama ya Allahu, ismu ya Allah, ya Allahu, ya Allahu. Lakini inasimama ismu ya Aziz, ya Aziz, ya Aziz. Lakini vile vile inasimama katika ismu ya Muhit, ya Muhit, ya Muhit. Kwa hiyo utakaposoma ili jina Barshan, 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 maana yake utakuwa umetamka ya Muhitu, ya Mumitu, ya Allahu, ya Aziz. Maana yake utakuwa umetamka majina manne ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa wakati mmoja. Lakini vile vile tunasema kabisa kwamba lugha zilizotumika kumtaja Mwenyezi Mungu hapa ni lugha za manabii wa zamani huko, zama za kina Nabii Suleimani, zama za kina Musa, kadha wa kadha huko ndio zilikuwa zikitumika lugha hizi. Kwa hiyo tusishangae sana kulikoni inakuwa hivi, ni lugha zilizokuwa zikitumika za manabii zamani huko. Kwa hiyo ukisema jina hili Barshan, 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 utakuwa umetamka majina matatu, majina manne ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yakiwemo kama nilivyosema ya Muhitu, ya Mumitu, ya Allahu, ya Aziz pamoja na ya Muhitu. Kwa hiyo ya Mumitu. Kwa hiyo maana yake majina manne haya yamebebwa katika jina Barshan. Kwa hiyo ukilisoma hili jina Barshan, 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 Barshan mara 101 au ukalisoma mara 111 au ukalisoma mara 313, kama utamsomea mtu au utajisomea mwenyewe katika maji yoyote yale, yao ya bahari, ya kisima, ya mvua, aliyakuwa kwa lengo ya kuondosha maradhi, basi kama ni maradhi ya kichwa, ya kichawi ama ya kisheitani, basi Mwenyezi Mungu atabatilisha uchawi huo, uwe ni uchawi wa kibinadamu ama uchawi wa kijini. Ukilisoma jina hilo, somea katika maji tu mengi, halafu yale maji tumia kunywa kama unavyokunywa maji mengine. Basi kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuonyesha muujiza mkubwa sana wa kuponya ama wa kuondosha ama wa kubatilisha uchawi uliopo katika mwili wako kwa kupitia jina Barshan, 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 Barshan. Wabillahi tawfik. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.